Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado wadau wanazidi kutiririsha komenti zao baada ya Mange Kimambi kuwa amekataa bwana kapo ya Harmonize na Kajala na kusema kwamba Kajala bwana anaonekana kama shangazi wa Harmonize. So huyu hapa akaja akasema kwamba Mange Kimambi umeanza tena kumpa pressure Kajala, mwisho wa siku akafanya mambo awe mwembamba kama Tanzania ni sweetheart.
Manake akapungue mwili.
Akapungue na Yesu. Unajua Wema Sepetu yeye anasema akuchana utumbo ila alitumia dawa.
Tumia dawa akapungua hivyo.
Vidonge. Vidonge yani, unajua zile.
Okay.
Huyu mwingine akasema kwamba da Mange Kimambi lakini wameendana bwana, tuacheni fitina. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi kama nani? Kama shangazi Huyu sasa anamuuliza eti Mange Kimambi kama nani?
Kama shangazi yake. Kwa Harmonize sasa hivi kule nyumbani wakina mazake sema mwanangu una mtoto mwingine mpya huyo, nimekuona jana unasambaa sambaa mtandaoni, sema hey, mama chombo kipya hiki. Na muda sio mrefu nashuka hapo.
Na kuja kumtambulisha.
Mama mpaka anachanganyikiwa, ashapeleka Olpa. Ai la mama ndo wanatuvumilia. Wa mama wanatuvumilia sana.
Unakuta
Ashapeleka Olpa pale. Au kabla hajawa star asha kumpeleka mwingine.
Wadingi wenyewe hawana shida.
Sema
Lakini wamama yani ndio unajua mama yani mama ndio unamlisha michongo yote.
Ya, mama afu
Kabla hujaenda nyumbani, ukishapata chombo kingine mama ndo wa kwanza. Mama bana chombo kingine mwanao si unajua tena nimeachana na ule mzungu.
Mpeka Olpa akatoka akampeleka Sala, ametoka amempeleka Sibiti Kajala, muda sio mrefu tutamwona ndani ya Ntwala.
Huyu mwingine anasema kwamba basi Mange Kimambi Harmonize akuchukue wewe kwa sababu wewe ndo mwembamba.
Kwa anataka
Hivi vipi Jesha kideti na Mange Kimambi?
Sasa atampatia wapi? Ile si Tanzania kuja ni changamoto. Alafu Harmonize maana yake aishi Marekani na yeye ndio anaweza ikawa fresh, maana Mange sidhani kama atakuja hivi karibuni Bongo.
Sasa kwamba Mange Kimambi dada wa taifa umenichekesha sana. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi eti shangazi yake da nzuri hii nimeipenda. Umependa mtu kufananisha na shangazi?
Kufananisha na shangazi mtu jamani.
Roho mbaya. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi nihurumie mbavu zangu. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi nyo, kwa nini asikuchukue wewe? Yaani wewe nawe kwa wivu hujambo. Hebu kajambe mbele huko fio.
Jamani.
Huyo mwingine akaja Sasa kwamba Mange Kimambi huo ni wivu tu.
Huo ni wivu namsumbua.
Kwendra zako. Kwa sababu kwamba hao ni wasanii, kila hatua ya maisha yao lazima yafuatiliwe, hata ikibidi kwamba hata ikibidi wanue hamo kala mrenda sawa tu. Ana maana gani? Hata ikibidi wanue hamo kala mrenda sawa tu.
Hata si makala mlenda
Lakini anasema kwamba hao ni wasanii na kila hatua ya maisha yao lazima wafuatiliwe.
Lazima wafuatiliwe.
Au sio? Huyu mwingine anasema kwamba Mange Kimambi haki nimecheka sana. Eti shangazi yake. Mwingine anasema kwamba Mange Kimambi ukitaka kula nyama, kwamba ukitaka kula mnyama ufaidi chagua aliyenona.
Hizo mesali hizo. Mesali na nahau kwamba ukitaka kula nyama chagua aliyenona.
Kwamba ukitaka kula nyama, ukitaka kula mnyama umfaidi, basi mchague aliyenona.
Aliyenona. Kwa kama unaenda zizini basi angalia ng'ombe ambaye amenona, ameshiba. Kama ni mbuzi angalia aliyeshiba. Sio unachukua kwa maana yake hapo huyu anaungana na Harmonize cha kufanya kuchukua shape.
Sasa kwamba Mange Kimambi Wema anasema yeye alitongozwa akamkataa hana mvuto Harmonize.
Amesema?
Watu wanasingizia. Wanasingizia.
Jamani. Kwa kwamba alijaribu naye kupita.
Au ni ile shikaji la jana? Inaitwa Rama Hashim.
Rama Hashim yule.
Nilimfuata nikamwambia nilikuwa na mpango wa kukutafuna lakini
Nilikuwa na mpango basi tu sasa hivi nimepiga chini kabisa.
Huna mvuto.
Kwa maana yake alikuwa
Wema Sepetu naye akasema hata mimi nimekuona nikatapika majitu jitu meusi.
Meusi, yani kwanza kukuona tu hivi ningeanzaje kutafunwa na wewe? Kwa sababu tuliona tu profile yako nikatapika vitu vya ovyo ovyo.
Tapika majitu.
Kwa maana yake wanatishana kila mtu kwa engo yake. Huyu hapa umekuwa hauna mvuto wote, huyu hapa kama nimetapika kukuona tu.
Au hapa akaja akasema kwamba Mange Kimambi da tuachie Kajala wetu bwana, tunampenda.
Watu wanafurahia kapo.
Yeah.
Asivi.
Sema wote wamechukuana, wote na majina. Yaani Harmonize kachukua mtu ambaye ana jina.
Sio kama ni mgeni.
Sio kama ni mgeni machoni mwa watu.
Yeah, anajulikana, mtu ni star kitambo sana. Na huyu hapa Harmonize star. Kwa hiyo wote ni mastar.
Yeah, kwa Yeah, mambo yao yanaenda
Mambo yao yanaenda kistar kistar. Tofauti na Sara. Sara ilikuwa kwa Harmonize wengine kwa mjui ndo mpya kabisa. Alimtambulisha, yani akajulikana kupitia Harmonize. Lakini wote wanajulikana wote. Yani hamna tatizo. Ni sawa tu na Monde hivyo kwa Nazari. Alikuwa anajulikana vitu kama vile Hamisa.
Mwingine sasa kwamba Mange Kimambi, jamani kwa nini lakini? Yani huwa na enjoy sana nikikuangalia.
Akimwangalia tu?
Akimwangalia tu ana enjoy sana.
Anafurahi.
Kaka dada. Kana tuachaga hoi.
Moto.
Kwa sababu Mange Kimambi eti shangazi yake au shangazi Kaja lile lifuko.
Lile nimeona wapi?
Eti ni shangazi yake au shangazi Kaja?
Shangazi Kaja. Jamani. Atawachamba hivi useme tu labda ni hivyo Niliona nilikofii kuna anacheza na Nandi hivyo, si ni, anacheza na Nandi.
Umeona sehemu nini? Okay.
Anasema nilikuwa najua mimi ni shangazi Kaja linacheza, kumbe ni Kofi. Anasema da, sikavaa ile nguo za mstari kama vile shangazi Kaja.
Okay.
Sasa anasema nilikuwa hisi ni shangazi Kaja anacheza. Kumbe ni Kofi.
Umeingia sasa kwamba Mange Kimambi, mbona shangazi tena? Kwa sasa kwamba Mange, haya mambo tunaomba tuachie. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi, Wema yupi huyo unaye kwamba hapa ameandika matusi, lakini alikuwa anamaanisha kwamba Wema yupi huyo ambaye unamuongelea. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi kwa kweli aisee, kwa sasa kwamba walai Mange Kimambi umenena kiukweli, hawaendani hata kidogo. Mtu na shangazi yake ndo life ya mastaa wetu wa Tanzania bwana.
Waache.
Waache. Huyu mwingine akasema kwamba Mange Kimambi, jamani shangazi tena hamna bwana, hapo umekosea. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi, sema wewe dada ukirudi Tanzania hautopona walai. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi, Wema yupi tena? Wema huyu huyu Chikonda. Bwana we, hawaendani bwana. Ila Kajala ndo ameendana na Harmonize. Kwa sasa kwamba Wema Sepetu kwamba akili zenu kwamba zikichokonoa tu, yani bila umbea hamuishi kabisa. Sasa kwamba Mange Kimambi, ila wewe mbona kama shangazi yake? Kwa sasa kwamba Mange Kimambi, wewe huoni Kajala anapiga zoezi kila siku, yeye yuko gym but mwili haupungui, michemsho ya nyama na chipsi ndio anakula baada ya gym. So nadhani atapungua wapi?
Kwa unaenda gym lakini chakula chako ndo kinakufanya usipungue kwa hata hatua moja.
Kwa sasa kwamba Mange Kimambi, sasa dada wa taifa, kwa nini amo vimondo akuwaona kwamba hao vimodo akuwaona akapenda msambwanda?
Yeye ndo chaguo lake Harmonize.
Sasa kwamba Konde hapendi watu ambao hawana nyama bwana, anapenda nyama. Anasema kwamba na wameendana, maana Harmonize pia ni kibonge. Nahisi kwamba nahisi una mzio wa watu lakini ni mzuri unaoishi. Okay, hapa amemalizia kwa kuandika matusi, lakini amesema kwamba Harmonize wameendana kwa sababu Harmonize pia ni mnene, au sio?
Ni mnene.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.